Hello, my babies. How are you today? Good morning, good morning, my people. I greet you all wherever you are according to the time and location. Hoo, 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 hoo. It's time for food now. It's morning. Time for food. Oh, they have started to cry now. See them. See them. They have heard the voice of their mother. They know my voice. They know my voice. Mupo, mnaendeleaje jamani? Hapa nataka nitoe pongezi sana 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 kwa ninyi wote ambao mnaingiza vifaranga wiki hii inayoanza Jumatatu. Hongereni sana, hongereni sana, kongole kwenu. Na mimi nasikia furaha unaponiambia kwamba nimekusikiliza, nimehamasika, nimeagiza vifaranga 500. Nimekusikiliza, nimehamasika, nimeagiza vifaranga 200. Nimekusikiliza, nimehamasika, nasikia furaha sana na mimi nifuge. Yaani nasikia furaha kwamba kumbe kuja kwangu hapa duniani hapakuwa by mistake. It was a blessing to me and to people, to my people, especially my Tanzanian people. Ukiona unafanya kitu, watu wengine wanabarikiwa nacho, watu wengine wanakutegemea wewe ufanye jambo ili wao waweze kupata kutoka kwako. That is the blessing, my people. I'm telling you. Inanifanya niwe na furaha sana, inanifanya niwe na nasikia kuwajibika, nasikia kuwa responsible. Unasikia eh? Nasikia kuwa responsible. Nikikaa nasema watu kule wananihitaji mimi, ngoja niandae hiki. Nikikaa nasema watu kule wananihitaji mimi, ngoja niandae hiki. Kwenye maswali yenu napitia, najibu, lakini nayafanyia kazi. So I'm very happy. I appreciate you. Na ninashukuru sana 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 sana. Yani I don't take you for granted. I don't take it for granted. So ninawapenda, ninawajali, ninawathamini na hakuna kukata tamaa. Wewe unayeniambia nataka sana kufuga na nafurahia sana kazi zako, lakini naogopa, ondoa hofu. Ukitaka kufanikiwa, ondoa hofu. Ukiacha hiyo hofu kwako, hautafanikiwa. Jaribu, ingia, ujaribu. Utamu wa ngoma kuingia kucheza, sio? Utamu wa ngoma ni kuingia kucheza. Kwa hiyo ingia ujaribu. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania as I said. Nipo hapa leo kukuambia a breaking news to you. Jamani, nimepata zile dawa ambazo tunatakiwa kuchanganya kwenye chakula chetu Sasso Kroila wanapofika umri wa miezi 2, pale unapotaka kuanza nao mwezi wa 3, tunaanza kuwapa chakula cha kuchanganya. Nilikuambia kuna dawa ambazo tunatakiwa tuzitumie unapochanganya mashudu, uduvi, chumvi, sijui nguruka, chokaa, mifupa. Kuna dawa ambayo unatakiwa uchanganyie kwenye ule mchanganyo wakati wa kuchanganya. Dawa ile ina kazi ya kwenda kuua bakteria na wadudu waharibifu katika kile chakula, hasa katika pumba, kwa sababu ile pumba, unajua mazingira ya pumba yanavyopatikana. Contamination kwenye pumba haiwezi kukosekana. Kuvunda kwa pumba hakuwezi kukosekana. Pumba nyingine unaipata ina mabonge mabonge. Yale mabonge mabonge yanatokana na nini? Ni kwa sababu hiyo pumba haikuwa kavu, ilikuwa mbichi na haikupata wakati mwafaka wa kuwekwa juani. Kwa sababu hiyo sasa inavunda. Ikivunda usitegemee hiyo pumba itakuwa salama kama ile fresh. Haiwezi kuwa salama. Kwa hiyo kama haiwezi kuwa salama, you need to treat. Unatakiwa uitibu ile pumba ili kuku wako atakapokuja kula kile chakula wasipate madhara yoyote. Mpo ndugu zangu, niliwaahidi, I promised you, and today leo nimewaletea jibu. Nimepata dawa hizo aina mbili. Mi siwezi kuzitaja kwa majina kwa sababu lugha iliyoandikwa sijui ni Kijerumani, sijui ni Kijapani. Nitakachofanya, nitaposti hapo picha either ya kuku kwenye community hapo, nitaposti picha either ya kuku au ya kwangu au picha yoyote nitaiposti hapo, alafu nitaweka maelezo hapo. Katika yale maelezo wewe ukayasome, utazikuta hizo dawa mbili za uhakika nimezipata. Nilimtafuta daktari wangu nikamwambia naomba uniandikie, ukinitajia hivi siwezi kuandika mimi, akaniandikia.
So nilikuahidi na leo nimekuletea majibu. Nilikwambia hapa kwetu tunafanya vitu vile vya ukweli na uhakika. Hatuko hapa kupiga bla bla. Hatuko hapa kutafuta views. Tuko hapa kusaidiana. In reality, tupo hapa kusaidiana. Kwa hiyo nilienda nikakutafutia dawa, nikapata zile dawa mbili, lakini kuna fan mwenzetu hapa mmoja, kadala memba mwenzetu hapa mmoja aliniandikia dawa ambayo yeye anatumia kuchanganya kwenye pumba ili kutibu hiyo pumba na kuua bakteria wote. Sikumbuki kwa jina. Nitaifuatilia kama nitaipata ile komenti yake, alafu na yenyewe nitaijumlisha hapo. Hizo zote utazikuta pale. Kama sitapata komenti yake, nikishindwa, basi ninamuomba kwenye video hii hapa, kama ataipitia aandike tena ile dawa kwenye hii video. Akomenti pale chini, aandike jina la ile dawa kusudi niione, niziambatanishe zote tatu, nizilete nizibandike pale kwenye picha kwenye community, ili kwamba wewe utaikuta pale, na wewe ukikuta pale utaandika, uhakikishe unafuata spelling zilivyoandikwa, utaandika vizuri. Alafu ukienda duka la madawa, nenda kawaonyeshe karatasi, waambie naombeni dawa hizi, uchukue mojawapo. Hizi dawa ni makampuni tofauti tofauti, lakini zinafanya kazi moja. Kwa hiyo waambie wakupe dawa kati ya hizo zilizopo walionayo wao, wakupe. Alafu ukifika nyumbani utakwenda kuchanganya. Ni namna gani utachanganya? Tutaongea ni namna gani utachanganya. Kwa kawaida mimi nilikuwa nimechanganya gunia moja la mahindi na debe 6 za pumba ya mpunga. Pamoja na vichanganyio vyote nilitumia kile kipakti kizima cha ile dawa ya kutibu kuku. Sio kikubwa sana, ni ya unga. Sio kikubwa sana, ipo kwenye kopo. Ndani ya kopo wameweka ndani ya kalailon fulani hivi. Kwa hiyo na wewe utaangalia kama chakula chako kitakuwa pungufu hapo, manake utapima tu vijiko. Tutafanya makadirio tu, tutapima vijiko alafu tutaangalia matokeo. Sawa jamani, nilikuja kuambia hilo tu, kuwasalimia, kuambia asante, nyinyi ni muhimu sana kwangu, lakini nilikuja kuwaletea habari njema watu wa Saso, watu wa Broiler na watu wa kienyeji kwamba nimeshapata majina ya ile dawa, zile dawa tulizokuwa tunazitafuta kwa ajili ya kutibu pumba, mchanganyiko wetu ule ambao tunaenda kuwapa kuku. Wametoka kula chakula cha kiwandani mwezi wa kwanza na wa pili, wakija kwenye mwezi wa tatu kula chakula cha kuchanganya wasianze kupata maradhi mapema. Kwa hiyo tunapata zile dawa alafu tunaenda kuwachanganyia. Pamoja na hivyo, mwezi wa tatu ndipo tunaanza kuwakinga na magonjwa kama typhoid, tunawakinga na magonjwa kama ya minyoo, kuhara damu, tunawakinga kwa zile dawa ili kuku wako usisubiri mpaka kuku augue alafu ndo unaenda kumtibu. Hapana, unaanza kuwakinga mapema, hautasikia magonjwa kwa kuku wako. Kama wakifikia umri wa kutaga watakuwa wanataga tu bila shida yoyote. Alafu video niliyoiposti jana, nimekupostia pumba pale tulikuwa tunachanganya pumba, kuna kamfuko pale kana rangi ya orange na nyeupe, lakini kameandikwa kwa maandishi meupe Super Kuku. Hiyo ndio nilokuwa naizungumzia, Super Kuku. Sasa kama haipo Super Kuku kwako, hebu tafuta hiyo Layers Premix. Changanyia hiyo kwa kuku wale ambao wamefikia umri wa kutaga. Changanyia hiyo alafu uone matokeo yake yatakuwaje. Kila kitu tunafanya research jamani. Unafanya small research ili uweze kuhakikisha inakusaidia au haikusaidii. Kwa wale ambao kuku wao wanataga, wananiambia kuku wangu wanataga lakini wanasuasua, hawatagi vizuri na saizi wana miezi 7. Wewe ndo unakutaka uende ukanunue hiyo Layers Premix, alafu changanya mchanganyiko wako na hiyo Layers Premix, wewe ndo utatupatia majibu vipi imekupaje majibu hiyo dawa, alafu utatuletea na sisi ili tuwaambie na wengine wengi kwamba wanaweza wakatumia hiyo on behalf of Super Kuku. Sawa jamani, mimi nawapenda sana, nawatakia weekend njema. Maendeleo ya broiler yetu ndo kama mnavyowaona wana njaa, na nipo hapa kwa ajili ya kuwapa chakula. I love you so so much. Thank you for loving me too. Thank you for viewing my videos. Thank you for commenting. Napenda sana comment zenu na huwa najibu. Ukiona comment yako sijakujibu, nimekuwekea tu alama ya love. Manake comment yako yani haina majibu. Ukiona nimekuwekea tu alama ya love alafu sijakujibu, maana yake comment yako haina majibu. Kuna maswali mengine wananiuliza ambayo yani mpaka unasikia yani sasa huyu sasa anataka mimi nifanye nini? Mtu ananiambia eti madam, huku kwetu mfuko wa chakula wa kilo 50 shilingi 90,000. Mbona hiyo bei ni kubwa sana? Kwani hatuwezi kutumia shortcut? Sasa maswali kama hayo ni ya kipuuzi. Mimi siwezi kujibu ujinga kama huu. Mimi nipo hapa kukusaidia wewe, kukueleza kitu kitakachokusaidia on a right way. Siko hapa kwa ajili ya njia za mkato. No shortcut in life. Sasa ukija ukaanza kuniambia hatuwezi kutumia njia ya mkato, walishe pumba ya mpunga. Hiyo ndio njia ya mkato.
Chukua pumba ya mpunga, changanya na hiyo afu walishe. Afu utaona results zake. Maswali kama haya jamani, si utoto huo unaniletea mimi mambo ya utoto. Mimi niko serious, niko busy hapa. Afu wewe unaniletea maswali ya kitoto kama hayo. Sasa maswali kama hayo sijibu. Na like na kuonyesha tu pale emoji ya love basi. Naendelea na mambo yangu. Siwezi kukujibu vitu kama hivyo. Hebu tuwe tuonyeshe kwamba tumekuwa na tunajitambua eti eh. Kuna vitu vingine wewe mwenyewe jitahidi na wewe mwenyewe kuwa creative. Sio kila kitu unategemea kupata majibu kutoka kwa Madam Rose. Me I'm not encyclopedia. Unasikia? Me I'm not Google. Mimi natafuta kwenye vitabu, kwenye machaneli ya watu najifunza. So naona natakiwa ujifunze. Vitu vingine, changamoto nyingine unakutana nayo, try yourself to solve it. Tafuta njia ya kwanza, ya pili kusolve it. Usisubiri tu wakati watu wanamtaka Madam Rose. Mtu juzi ananipigia simu. Huku kwetu kuna shida sana ya mtandao. Kila akipiga simu mimi simsikii. Nikipiga simu yeye labda yuko busy. Imefika mahali nikamwambia tuma basi message unitumie hicho kitu unachotaka nikusaidie, alafu nitakutafuta, nitakutafutia muda. Alichokuja kunijibu, sasa kama uliweka hapo namba ya nini kama sio ili tuzungumze? Si uliweka hiyo namba hapo tuzungumze? Sasa kwa nini hutaki kuzungumza, unatusumbua sijui nini? Hivi ukiambiwa hivyo na mtu kama wewe unajisikiaje? Akulipi, unamhudumia tu bure, unamsaidia tu free, alafu pia anataka umsaidie kwenye simu. Hiyo ni consultation, inahitaji pia mtu akupe consultation fees, lakini haumpi, unamsaidia tu, alafu anakuja anakuambia maneno ya kukatisha tamaa kama unamjibu nini huyo? Nimemblock kwanza, lakini nilimjibu, nilimwambia hauna adabu na ukui. Hapa mimi sijakuita, hii ni channel yangu. If you come to my channel, you have to respect my channel, you have to respect me, to respect yourself too. So unakuja kwenye channel yangu alafu unaniletea masharti. Niliweka hapo namba ili nikusaidie pale unapohitaji msaada. Nikiwa sina nafasi, huwezi kuniambia sasa hii channel hapo umeweka kwa ajili ya nini kama sio kwa ajili tuzungumze. Unanilipa consultation fee? Maana hapo ninakuwekea kwenye YouTube hapo unilipi. Upo. Ninapopokea simu yako kukuhudumia pia ni free. Huo nao bado huoni ni msaada wa zaidi ambapo pengine wewe usingeweza kufanya, alafu unakuja kwangu unanitumia message ya kunikaripia na kunionyesha kwamba unajua sana. My friend, not in my channel. Move. Move, kanyaga kubwa kubwa. Usiponiheshimu sitakuheshimu. Sio lazima kwanza nipokee simu. Hujui kwamba kupokea simu mimi natumia muda wangu. Hata nikikupigia natumia muda wangu. Hata nikikutumia message pia message inatumia pesa kama sio shilingi 54. Huoni kwamba nazidi kutumia pesa kwa ajili yako? Ni namna ya kukusaidia. Still unakuja unaniletea masharti na unanitumia message za ajabu. Stop that nonsense. Stop that. Nawapenda sana, mchana mwema.